Ukiwa na malango ya kifedha. Na kwa hivyo siku ya leo napoongea kuhusu malango, nataka tuongeleshe malango yote ambayo yako katika maisha yako, ambayo unajaribu kusukuma, unajaribu kung'ang'ana, lakini yanakataa. Maandiko yanasema ya kwamba inueni vinywa vyenu, inueni vichwa vyenu, enyi malango ya milele. Malango ni mipaka iliyowekewa mababu, iliyowekewa wazazi. Wanasema mahali baba yako hakufika, hata wewe hautafika. Wanasema mahali babu yako hakufika, hata wewe hautafika. Lakini jioni ya leo, katika jina la Yesu, tunatangaza kila malango yaliyofungika kwenye jamii, yaliyofunguka kwenye familia, yafunguke sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Unajua unajaribu kupigana na malango, unajaribu kuvunja mipaka, inakuuliza wewe ni nani? Babu yako hakufika hapa. Unajaribu kununua shamba, wanakuuliza wewe ni nani? Babu yako hakununua shamba. Unasema nataka kujenga, malango ya milele yanasema wewe ni nani? Unasema malango ya milele, inueni vinywa vyenu, mfalme wa hodari, mfalme mwenye nguvu aweze kuingia.
Ndio, endelea.
Praise the name of the Lord. Kuna watu wanasikia wako na destiny. Kuna watu wanasikia wanaweza anzisha kampuni. Kuna watu wanasikia wanaweza anzisha ndoa, lakini wakijaribu kuingia kuna malango ya kimilele yanawaambia haiwezekani. Mama yako hakuolewa, babu yako hakuolewa, lakini nimekuja kusema leo, mfalme wa amani anapoingia katika maisha ya mtu, malango ya kimilele yaliyofungikia mababu, yaliyofungukia mababa yanaanza kufunguka, yanaanza kupatiana njia, yanaanza kupatiana njia, kwa sababu kuna mfalme ambaye anapita.
Ndio.
Malango yamekataa, yamefungwa na nyororo, yamefungwa na padlock inaitwa high security, yamefungwa na nyororo na vifuli inaitwa top security, lakini mfalme wa amani akitembea, manyororo yanamuona, yanaanza kuyeyuka, laana zinamuona, zinaanza kuvunjika. Malango ya umaskini wa kimilele yanapomwona mfalme wa utukufu, yanaanza kuyeyuka, yanaanza kuinama, hata kama ni malango ya milele yanamjua Jehova. Unajua Psalms inasema ni kama yana resist, yanauliza mfalme wa amani ni nani? Mfalme wa utukufu ni nani?
Nani huyo?
Lakini tumekuja kutangaza mfalme wa amani ni Jehova. Na yeye tumembeba. He is a limit breaker. He is a record breaker. Alikufa na akafufuka. Na mambo yote yamekufa katika maisha yako lazima yaanze kufufuka, kwa sababu alifufuka. Biashara ambayo imekufa lazima ianze kufufuka. We must oppress the oppressor before he oppresses us. We must not fully let our oppressor to be free. We must oppress her.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tusukumilie mambo yametusukuma kwa kona.
Lazima yasukumwe.
Maandiko yanauliza mfalme wa amani ni nani? Unajua wakati mmoja Yesu alikuwa anaingia Jerusalem na watu hawako wanatambua punda. Punda alikuwa anakaa kichakani peke yake, alikuwa amewachwa, mwenye punda amwangalii, mpaka Yesu anatumana anasema mwende mfungue mahali amefungwa. Wakati Yesu alikalia punda, mwana punda ambaye hakustahili heshima, malango ya Yerusalemu, mwana punda hakustahili kuingia ndani ya capital city, hakustahili kuingia mahali rais anakaa, hakustahili kuingia ndani ya Jerusalem. Lakini alipombeba mfalme wa amani, wamama wanatoa leso zao, wazee wanatoa koti zao, hawaweki kwa sababu ya mwanapunda, wanamwekea yule amebebwa na punda. Natangaza jioni ya leo, unaweza kuwa hauna jina, lakini yule umebeba ako na jina. Unaweza kuwa hauna title, lakini yule tumebeba ako na title. Unaweza kuwa tuna roho buka, lakini yule tumebeba anapeananga roho buka. Mfalme wa amani lazima apewe nafasi.
Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Unajua, wacha nikwambie.
Unaweza kuwa kesi yako ilikatiwa kwa mahakama ya chini, sasa uko kwa court of appeal, unakosa pia kwa mahakama ya appeal, unaenda Supreme Court, inakosa nafasi ya kukusaidia, lakini kuna room ya president anaweza sema amekuachilia.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Nimekuja kutangaza siku ya leo, unaweza kuwa hukupata haki kwa familia yako, unaweza kuwa hukupata haki kwa jirani yako, lakini mahakama ya juu ambayo ni Yesu Kristo inasema lazima huyu mama apate haki yake, lazima huyu mzee apate haki yake.
Yeah. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Unapombeba Yesu, malango yote lazima yafunguke. Tunatangaza malango yote ya Goda la Longonot lazima yafunguke.
Yes.
Kuna utajiri lazima upatikane, kuna wazee lazima watajirike, kuna watoto lazima wasome, kuna familia lazima ipanuke.
Yes. Uh-huh. Amen.
Hata kama ndoa za Longonot huisha, yako haitaisha.
Yes. Haitaisha. Haitaisha.
Hallelujah.
Haitaisha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua wakati maandiko yanaongea kuhusu malango, yanaongea kuhusu environment, mazingira ambayo mtu huingia.
Aha. Aha. Yes.
Ndoa huwa hazisurvive.
Aha.
Environment ambayo watu huingia wanakuruhusu ujenge, lakini huwezi ukaishi kwa hiyo nyumba.
Yeah. Aha. Aha.
Mazingira ambayo inasema unaweza oa, lakini huwezi ukakaa kwa mke, huwezi ukakaa kwa mume.
Aha. Yes. Yeah.
Lakini mfalme wa amani akiingia, malango yote environment hayataathiri watoto wako, hayataathiri ndoa yako, kwa sababu yeye hakui dictated na environment.
Anapoingia. Ndio. Hey. Ndio. Aha. Yes. Tuna viwango.
Yeye halazimishwi na hali.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Praise the name of the Lord. Ni malango gapi yamefunga maisha yako?
Amina.
Unajaribu biashara, unapiga hatua tatu mbele, unaenda hasara hatua nne.
Aha. Inaisha. Ndio.
Unajaribu ndoa, hatua moja mbele. Sasa uko na experience ya break up. Hata ukiachwa sasa haustuki, kwa sababu umekuwa na break up 15 na uko tayari kuwa na ya 16.
Ehe.
Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba kuna jambo jipya ambalo Bwana analifanya katika jina la Yesu.
Yes. Kuna jambo Ndio. Yes.
Natangaza malango yote ambayo yamefungika katika maisha yo mama, katika maisha yo mzee, katika maisha yo kijana.
Na yote. Ndio. Ehe. Ehe. Aha.
Natangaza siku ya leo hayo malango yafunguke.
Ehe. Ehe. Yafunguke.
Ninamalizia, namalizia.
Eh.
Sema.
Kuna wakati mmoja walishika Paulo na Sila, maandiko nasema wakawaweka ina court.
Aha. Aha.
Ina court.
Chumba cha ndani,
Ina court ni mahali Biblia inasema palikuwa na giza dididi, sema dididi.
Ndani. Kituti.
Yaani mahali palikuwa na giza, mnaweza mkongea lakini hamwezi mkaonana.
Aha.
giza totoro.
Na maandiko nasema walikuwa wamepigwa.
Ehe.
Maandiko nasema sio kupigwa peke yake, walikuwa wamefungwa miguu,
Aha. Aha.
Ehe.
walikuwa wamefungwa mikono, lakini roho zao
Ndio.
Ehe.
hazikuwa zimefungwa.
Amen.
Nimekuja kutangaza siku ya leo, inawezekana mambo yako imeshikwa, lakini kama roho yako haijafungwa, kama roho yako haijafungwa, kama unaweza ukapaza sauti ukamsifu Bwana.
Amina. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Waliwafunga miguu, wakawafunga mikono, wakasahau kufunga roho.
Ndio. Ndio. Aha.
Natangaza siku ya leo, kuna nafasi yako ya kutoka katika utumwa wote,
Yes.
Aha.
katika vifungo vyote, katika jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Amen. Walisahau kufunga roho.
Lakini walifunga miguu na wakafunga mikono.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya!
Wanafunga mikono, wanafikia tunatumia mikono kupigana.
Ehe. Ndio.
Wanafunga miguu, wanafikia tunatembea kwa miguu, lakini hawakujua ndani ya roho zetu mfalme wa amani, ndani yetu kuna Bwana hodari.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Haleluya!
Hawakujua ndani yetu kuna master key, funguo za magereza.
Ehe.
Malango yanamjua, madirisha yanamjua, magonjwa yanamjua.
Ehe. Ehe. Ndio.
Tangaza kwa maisha yako, malango yote yaliyofungika yaanze kufunguka sasa.
Yes. Ndio. Kwa jina la
Utasa wote wa maisha yako uanze kuondoka sasa
Amen.
Amina.
katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya,
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Uko pale, unajua kuna malango yamefungika kwa maisha yako.
Ehe.
Ehe.
Unaelewa ya kwamba malango haya hayawezi yakatii sauti ya daktari, hayawezi yakatii sauti ya MCA, hayawezi yakatii sauti ya government.
Yes. Ehe. Malango.
Kuna malango yakifungika kwa maisha yako, hata mchague Hustler Nation.
Rekatataya. Maseteribayanda.
Hebu sikiza hivi, kuna malango yakifungika kwa maisha yako, hata uchague serikali ya Hustler Nation, hata uchague serikali ya mama, hata uchague serikali ya Oka, hayo malango hayatafunguka.
Ehe. Yes. Ehe.
Lakini kuna malango yanaweza funguka wakati Yesu anaingia kwa maisha yako.
Kuna baraka. Amen. Amen.
Natangaza mchana wa leo na jioni ya leo, malango yote yamefungika, yaanze kufunguka.
Amen. Yes. Amen. Sema amen.
Amina. Amina.
Malizia. Na ninapomalizia, unaweza angalia maisha yako.
Ehe. Ehe.
Mimi nilikuwa wakati mmoja malango yamefungika, najaribu hoki, malango yamefungika.
Ehe. Yanakataa.
Najaribu kuuza maji, malango yamefungika.
Inakataa. Ehe.
Najaribu kuandikwa kwa hoteli, hata kama sitalipwa mshahara nikulage kwenye hoteli, malango yanafungika.
Inakataa. Nikata. Ehe.
Lakini wakati malango yanafunguliwa, haijalishi kama ni maji unauza, haijalishi kama wewe ni hoka, haijalishi kama uko kwa kibanda, malango yote yakifunguka, utajiri unakutafuta, pesa zinakutafuta.
Ehe.
Unaweza kuwa kwa shule ulipata C, ulipata D, lakini malango yakifunguka, una present A kwa maisha, una present A kwa biashara, una present A kwa huduma, una present A kwa ndoa, kwa sababu kile ulipata kwa shule kidictate maisha yako, kile kina dictate maisha yako ni kama malango yamefunguka.
Amen. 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 Amen.
Mtu ambaye amebarikiwa, hata kama hana pesa, pesa zinamtafuta.
Yes.
Mtu ambaye malango yamefunguka, hata hatafuti kuulizwa.
Ehe. Ehe.
Wanaume wanapanga laini kwa sababu malango yamefunguka.
Oh my God. Yamefungika.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakati malango yamefunguka, Mungu anamwambia Joshua, malango yamefunguka.
My God. Yeah. Yes.
Mahali popote utakapopakanyaga miguu yako, malango yamefunguka.
Amen. Malako.
Tangaza kwa imani, tangaza kwa imani, mahali popote nitakanyanga, malango yatafunguka.
Yes. Amen.
Chochote nitakachoshika na mikono, malango yatafunguka.
Amen. Sema amen.
Amina.
Malango yakifunguka inaamurisha 500 ikuwe 10,000.
Amen.
Malango yakifunguka inaamurisha kioski ikuwe supermarket.
My God. Yeah.
Malango yakifunguka unatoka kwa pikipiki unanunua gari.
Amen. Haujasikia hiyo?
Malango yakifunguka unatoka single room unaenda kwako.
My God. Amen.
Malango yakifunguka unawacha kuombaomba chakula, unafungua children home, unaanza kulisha wengine.
Amen.
Na malango yote yaliyofungika kwa maisha yako yafunguke jioni ya leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Uanze kulisha mafamilia, uanze kulisha familia, uanze kwenda na magari, uanze kujenga manyumba, uanze kujenga manyumba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amina.
Lako.
Yanafunguka.
Sikia neno la Bwana.
Jioni ya leo.
Lako.
Yanafunguka.
Sikia neno la Bwana.
Yanafunguka.
In the name of Jesus.
Yes.
Bwana wa milele, tunakushukuru kwa sababu katika anga ya roho kuna malango yanafunguka.
Amina. Yeah.
Kunaweza kuwa malango ya jamii yalifungwa, malango ya ndoa inaweza kuwa ilifungwa, malango ya fedha inaweza kuwa imefungwa, lakini siku ya leo kwa jina la Yesu nafungua malango kwa anga ya roho, nafungua maanga, nafungua malango katika jina la Yesu, ya kwamba watu watafanikiwa kwa wepesi, watu watapata kibali kwa wepesi, watu watainuka kwa wepesi, kwa sababu malango ya kiroho Bwana unayafungua siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna mama anang'ang'ana, anashindwa afanye nini, amefungiwa malango ya simu, kila simu anapiga imefungwa, anatafuta msaada kwa marafiki, marafiki sasa wanampotea, anatafuta msaada kwa jamii, jamii sasa imefunga malango, lakini mlango wako wa mbinguni bado haujafungwa. Nafungua mlango wa kiroho, fungua mlango wa kiroho, fungua mlango wa kiroho, fungua mlango wa kiroho katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Utatembea katika utele, utatembea kwa mafanikio, utatembea kwa kibali, utatembea kwa kupendeka katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Hey!
Mazeketereba.
Haleluya! Malango Funguka, utafungua akaunti 5, utafungua akaunti 10. Malango yakifunguka, unapata freedom ya kufanya kile unataka. May you receive your freedom. May you receive your freedom. May you receive your freedom.
Amen.
Utaweka pesa Equity Bank, utaweka zingine Family Bank, utaweka zingine Cooperative na zingine KCB.
Amen.
Malango yakifunguka.
Oh, yes, Lord. Mazeketari.
Nataka kuomba.
Omba.
Nimalizie mkutano wa siku ya leo. Lakini naamini kuna mtu anahitaji Mungu asaidie maisha yake. Naamini kuna mtu anaambia Mungu, malango yangu yamefungika. Oh, nilianzia malango yako yatafuta nikiwa nyumbani mashamba. Nimesafiri na bado hayajafunguka. Natamani unifungulie malango. Oh, hatutakula tena kwa macho. Hatutakula tena kwa macho. Hatutaona utajiri kwa macho. Mungu anatupa utajiri halisi katika jina la Yesu. Ramayanda la boshika. Uko pale. Uko pale. Uko pale. Unahisi ungependa kumpa Mungu maisha yako, akufungulie malango yote. Unaweza kuwa umejaribu kuacha ulevi umeshindikana. Unashindwa kwa sababu malango yako ya freedom yamefungwa. Lazima yafunguliwe ndio uwe huru. Bwana asifiwe sana. Nataka ukuje hapa mbele. Uko pale ungependa kumpa Yesu maisha yako, mshangilie Yesu. As our brother is coming in the mighty name of Jesus. Uko pale unasema nataka malango yangu yafunguke. Nataka kuenda mahali Mungu amenipanga niende.
Hear the word of God.
Kuja hapa mbele. Wewe ndio unahitaji Mungu. You are the one who is in need of God. Nataka ukuje hapa mbele. Mpigie Yesu makofi mazuri. In the name of Jesus. Niliokoka nikiwa kijana kama huyu. Nilipokuwa naokoka nilikuwa chokora. Hata ule mhubiri alikuwa ananiombea hakuwa sure kabisa. Aliombea wale wengine alafu mimi ananiombea baadaye kwa sababu hana uhakika. Na kwa hivyo hawa Mungu anawapenda. Bwana asifiwe sana. Uko pale unasema ungependa kupeana maisha yako, nakupa nafasi ya mwisho. Malango ya maisha yako yafunguke. Nakupa nafasi ya mwisho. Kuja hapa mbele kwa jina la Yesu. God is not a despiser. Maandiko anasema he despises no one. He despises no one. Praise the name of the Lord. Mungu hamdharau yoyote. Haijalishi unakuja kwake ukiwa kiwango kipi. God is not a despiser. Watu wanaweza wakakukataa kwa sababu hauna mali, kwa sababu hauna jina, but God is not a despiser. Praise the name of the Lord. Amen. Ninyi ambao mmetokea, nataka kuamini Mungu ako na kusudi na maisha yenu. Maandiko anasema ya kwamba you are the weapons in the hands of God. Nyinyi ni silaha za Mungu. So Mungu anapokutumia wewe atakutumia kama silaha yake kushinda vita. Bwana asifiwe sana. Nyinyi ndio silaha ya Mungu. Kuna watu hapa watafanyika bomu ya Mungu. Mtakuwa mnalipua mabiashara. Mnaweka mabiashara yanafaulu. Kuna watu wanafanyika silaha ya Mungu. Utakuwa unaanzisha jambo linafaulu because you are the weapons of God. Rabayanda la moshana. Nataka urudie nyuma yangu. Mungu anawapenda, haijalishi uko chini kiwango kipi. Nataka urudie nyuma yangu kwa imani. Sema Bwana Yesu. Kama inawezekana unaweza pewa mic mbili. Salvation is confession. Confession. Patie brother, patie brother moja. Kuja na mic nyingine, mic tuko na mingi. Mshike, washikie mic hapo. Ya. Ya, watu wawili washike mic. Another person unaweza patia mzee ama hao. Rudieni nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako leo.
Bwana Yesu, nimekuja kwako leo.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Najua unanipenda.
Najua unanipenda.
Haujawahi kunichukia wala kunidharau.
Na hujawahi kunichukia wala kunidharau.
Ninaomba siku ya leo unisamehe dhambi na makosa na
Nimeomba siku ya leo samehe dhambi na
Samehe dhambi na makosa na unifanye wako.
unifanye wako. Nimepoteza miaka mingi, lakini sasa leo nakuja kwako nikiwa na udhaifu mwingi, lakini naomba unipokee.
Nimepoteza miaka mingi, lakini sasa leo nakuja kwako nikiwa na udhaifu, lakini naomba unipokee, lakini naomba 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 unikubali vile nilivyo, naomba unikubali katika uchache wangu, naomba
Lakini naomba unipokee. Naomba unipokee. Naomba unikubali vile nilivyo. Naomba unikubali katika uchache wangu. Naomba unikubali na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
na uliandike kitabu
Kwa jina la Yesu nimeamini na nimeokoka.
kwa jina la Yesu. Mimi na
Amen. Inueni mikono yenu wote ambao mmeokoka tunapoombea wapendwa hawa. Baba, katika jina la Yesu natangaza chini ya neema hii ambayo umenipatia ya kwamba wapendwa hawa ambao wametokea, Bwana, kuanzia sasa na kuendelea, Kama jinsi Zaburi imesema, inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele. Natangaza mchana wa leo, hawa ni watu wanajua kuna malango ya kimilele yamezuilia maisha yao, na maandiko yanasema ya kwamba malango haya yatakutii kwa sababu wewe ni mfalme wa utukufu na wewe ni Bwana hodari. Natangaza kuanzia sasa uingie kwa maisha yao, ili malango yote yamefungika yaanze kufunguka sasa, ili destiny zote zimefungika zianze kufunguka sasa katika jina la Yesu. Huyu kijana namuombea neema, namuombea fadhili, vipawa vyote vya maisha yake vifanye kazi katika jina la Yesu.
My God. Yes. Amen. Amen. Amen.
Namwombea wokovu wa kudumu, wokovu wa kudumu in the name of Jesus.
Yes. Oh my God. Amen.
Receive the grace of God.
Amen.
I pray for my brother, kama jinsi ametokea akiwa na confidence, I declare that confidence to sustain him in the name of Jesus.
Yes. Oh yes. Yes. Oh God. Yes. Amen.
I declare from now the spiritual doors open
Oh yes. Yes. Open.
in the name of Jesus. Namfungulia malango, namuingiza kwa destiny yake, kwa vipawa vyake, kwa biashara zake, kwa utajiri wake.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Roho milionea na uachilia kwa maisha yake in the name of Jesus.
Amen.
You are not forsaken.
Amen.
You are loved.
Amen.
You are not forgotten.
Yes.
You are remembered.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
I pray for my son.
Yes.
I pray for the grace of God.
Grace.
I impart the anointing in the life of this boy.
Amen.
I think in the name of Jesus, you shall never lost.
Yes. You shall never.
Hautaipoteza na hautapotea.
Amen. Amen.
Wewe utakaa kwa Mungu.
Amen.
Nafungua vipawa vyako vyote, nafungua ndoto zako zote in the name of Jesus.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
I connect you with international doors in the name of Jesus.
Amen.
I pray Bwana neema kwa kijana huyu, naomba mkono wako mfikie na ubadilishe maisha yake.
Yes. Yes. Amen.
Asiwe maswali kwa wazazi, lakini awe majibu.
Yes.
Asiwe huzuni kwa marafiki, lakini awe furaha.
Amen.
Namtangazia amani.
Amen.
He will be celebrated in school.
Yes.
He will be celebrated in their compound.
Amen.
He will be celebrated in the family.
Amen.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I release grace of celebration.
Amen.
You will be celebrated in your life.
Yes.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Naona ukipigiwa makofi, utapigiwa makofi mengi kwa sababu ya kibali cha Mungu.
Oh God. Oh yes. Oh yes.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Naomba kwa sababu ya huyu mzee. Bwana, unasema moyo uliobondeka na kuvunjika hautaudharau.
Oh yes.
Huu moyo haujaudharau, lakini umeukubali.
Oh yes. Amen.
Natangaza kuanzia sasa maisha mapya, mwanzo mpya.
Amen. Amen.
Ya kale nayaondoa kwa mawazo yake, ya kale nayaondoa kwa maisha yake. And I declare in the name of Jesus, new beginnings, new beginnings, new beginnings.
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya.
I deposit new beginnings.
Mwanzo mpya.
God is the beginner of beginnings.
Yes.
And because he have entered into your life, I declare him to begin a good work in you.
Masha. Jesus.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Narejesha miaka yote aliyopoteza.
Oh God.
Natangaza kuanzia sasa amefanyika kiumbe kipya. Miaka ya kale haitaikumbuka kwa sababu mambo yote ni mapya.
God.
In the name of Jesus, I pray neema yako Bwana. I align this young man with your will. Namuungamanisha na mapenzi yako katika jina la Yesu. Namtangazia ushindi katika mambo yote kwa neema na kwa kibali kwa jina la Yesu Kristo. I declare your grace and your power and your anointing and your favor upon the life of this young man. And I declare him blessed. I declare him highly favored in the mighty name of Jesus. May you receive the grace of God. It's not anymore about you. It's not anymore about your name. It's all about God. And I declare the grace of God upon your life in the name of Jesus. I align your destiny. I align your calling. I align your purpose in the name of Jesus. Bwana, mimi nakushukuru kwa sababu ya Longonot nzima, kwa sababu ya wahubiri walio hapa, kwa sababu ya mambo yote yanayofanyika hapa. Natangaza Longonot is blessed. Hakuna waganga watasurvive ndani ya Longonot. Hakuna wachawi watasurvive ndani ya Longonot. Natangaza Longonot belongs to God.
In the mighty name of Jesus, I declare under this anointing, under this grace, may the doors of wealth, may the doors of riches open in Longonot. I call for the millionaires in Longonot. I call for the great men of Longonot in the name of Jesus Christ. I pray and I believe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaamini kuna malango yamefunguka? Unaamini unaingia katika upeo mpya? Praise the name of the Lord. I declare you blessed in the name of the Father, in the name of the Son, and of the Holy Spirit, in the name of Jesus Christ. Nyinyi ambao mmeokoka msiende, ningependa wapewe pastor mmoja. Yeah, so mtaenda pale, mtaongeleshwa, mtaambiwa mahali tunashiriki, na kesho mkuje hapa. Mungu abariki, mtatupia majina yenu, mtatupa namba zenu za simu, tutawafikia kwa jina la Yesu. Nyinyi watoto ambao hamna simu, endeni pale mpeane namba ya mama, ya dad, na kupitia nyinyi wazazi wenu waokoke kama hawajaokoka, na wale wameokoka Mungu awadumishe kwa jina la Yesu. Wapige makofi mazuri wanapoenda in the name of Jesus Christ. May God bless you. May God do you good in the name of Jesus.